Pamoja na kusaidia wananchi kujikwamua na hali ya umasikini, Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF umeombwa kuwasaidia wanufaika wa mradi huo kutafuta masoko ya uhakika ili kuhakikisha juhudi zao zinaleta matokeo ya kiuchumi kwa wahusika. Hayo yamesemwa na mmoja wa wanufaika wa mradi huo awamu ya tatu, Alois Kengeulaya, alipozungumza na MCL Digital na kuiomba TASAF imsaidie kupata soko la uhakika la ndizi. Mkazi huyo wa kijiji cha Paradiso wilaya ya Mbinga anasema anakumbana na changamoto kubwa za kupata soko la uhakika licha ya kuanzisha kilimo cha ndizi wilayani Bukoba baada ya kupata ruzuku kutoka TASAF.
Mimi toka nimeanza kupata hela ya TASAF mwaka 2015 nimepanda migomba ya ndizi hii, nimepanda mpaka sasa nimefikia heka 3. Heka ya kwanza nilipoanza kupata. Toka hapo nauza, kama kuuza nauza kwa mwezi napata mikungu 30 au 50, na kila mkungu nauza shilingi 1000 moja. Napata kiasi cha mwezi napata shilingi 50,000. Mpaka sasa ndipo nimefikia na heka 3 za ndizi, na zinanisaidia kusomesha watoto wajukuu wangu, zinanisaidia chakula.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya TASAF kijiji cha Paradiso, Hilary Nchembele, ameitaka TASAF imwezeshe zaidi mzee Alois kwani ameifanyia kazi pesa aliyoipata.
Toka tuanze kuwasimamia walengwa wanaopokea TASAF katika wilaya hii na ndani ya kata hii kupitia huyu mzee Alois Makengolaya Rwena, kwa kweli kwa ujumla tulifika shambani kwake huku kumtembelea na tukaona hali halisi ya mashamba aliyoyaanzisha toka apokee TASAF mwaka 2015 mpaka leo. Ana hekari 10, ana hekari 3 ambazo leo mnazishuhudia waandishi wa habari na viongozi wengine wa kutoka wilaya ya Mbinga. Lingine ni kwamba mzee baada ya sisi kufika huku kumtembelea wanakamati, aliomba msaada kwamba kulingana hali aliyokuwa nayo, umri wake, alikuwa anaomba msaada kwa kitengo cha upande wa TASAF ili kumwezesha zaidi, kwa sababu hela anayopokea TASAF ni hela kidogo. Kwa kiwango alichofikia ni kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo tunaomba pia hilo mlichukue kama ombi kutoka kwenye kamati. La tatu, mzee katika kunufaika na hela hii pale kwake ana wajukuu watano. Mmoja yuko form 4, wengine hao ni shule za msingi. Kwa hivi katika pato hili analolipata kwenye migomba hii, kwenye ndizi hizi anazouza kwa wiki, migomba na nini, ndizi mikungu 10 au 5. Na tatizo lingine ambalo linabidi mumsaidie kumtafutia soko.
Kwa kweli mzee Alois Makengulaya ana bustani nzuri sana ya ndizi, ila bustani yake kwa kweli kwa sasa hivi inavutia, ila imekosa huduma. Kwa hiyo tunaomba wawezeshaji kama aweze kupata mtaalamu ili aweze kumsaidia, maana ana hekari 3 za ndizi ambazo yeye peke yake kuzimudu hawezi. Kwa hiyo vile vile aweze kupewa soko la kuuzia hizo ndizi.
Haya ni matokeo ya mpango wa kunusuru kaya maskini katika kijiji cha Paradiso na elimu ambayo inatolewa kupitia CMC ambao wako hapa, viongozi wawezeshaji, kuwezesha walengwa namna gani ya kutumia pesa ili kuwekeza ziweze kuwatoa katika maisha. Huu ndio mfano mmoja wapo. Mfano wa mzee amefanya kitu cha msingi sana, kwa maana yeye hategemei tu ruzuku. Sasa hivi anaweza akauza ndizi, kama anasema anaweza kuuza mikungu 10, 15 kwa wiki au kwa mwezi mikungu 20, maana yake inazidi kumuongezea kipato. Lakini tutafanya utaratibu, tutafuta namna gani ya kuweza kutangaza watu wanaofanya biashara za ndizi waje waangalie utaratibu wa kuja kupata kununua kwa mzee hapa.
Maana yake anaweza kuja kumsaidia na akapata soko la uhakika. Kiukweli nimefurahishwa, nimependezwa na hiki kitu ambacho mzee amekifanya. Na walengwa wengine wakifanya kama hivi, maana yake ni kwamba tutakuwa tumeondoa umasikini na tutapungua kwa kiwango kikubwa. Kwa kweli nimefurahishwa na hili. Hongera sana mzee, tunashukuru kwa.